Leo mtazamaji, ningependa tuangalie jambo moja ambalo kuna baadhi wameulizia kuhusiana na ndoto. Ndoto ni jambo ambalo mtu huona akiwa katika usingizi wakati wa usiku. Ni picha ambazo hutokea wakati mtu ako katika usingizi unapomjia kitandani. Watu wanaweza wakaona ndoto tofauti tofauti. Ndoto hizo mara nyingi watu wanapoziona wengi husahau, hawajui waliona nini ama ni yapi yaliyotokea wakati wa usiku. Wakati wa usiku tunapolala ni wakati ambapo mawazo yetu huwa imetulia. Mawazo yetu inapotulia, basi yale mawazo yanakuanga huko ndani ndio yanaanza kufanya kazi. Na katika kufanya kazi, mawazo hayo yanaanza kutuonyesha picha fulani fulani katika usingizi wetu. Picha hizo ndio zinaitwa ndoto. Kwa hivyo ningependa leo tupate kuweza kuangalia jinsi Biblia inavyosema kuhusu ndoto. Kitu cha kwanza ambacho ningependa tujue ni kwamba Biblia imepeana aina tatu za ndoto ambazo zimepeanwa katika Biblia. Ningependa tuone ndoto hizo ambazo zimepeanwa katika Biblia ili tupate kuweza kuzielewa ni ndoto za aina gani. Ndoto ya kwanza ambayo imetajwa katika Biblia ni ndoto ambayo ni ujumbe kamili kutoka kwa Elohim. Ndoto hii ama ujumbe huu umetajwa katika kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 5 na 6. Anasema hivi: Elohim akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Elohim nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Kwa hivyo tunaona hapa Elohim anaelezea Haruni wakiwa pamoja na Musa ya kwamba ikiwa kutakuwepo nabii kati ya wana wa Israeli, ama ikiwa kutakuwepo nabii kati ya wana wa watu, Elohim anasema ya kwamba atajifunua kwa nabii huyo ama kwa mtu huyo kupitia kwa maono ama kwa ndoto. Kwa hivyo kuna ndoto ambazo ni za kweli, ndoto ambazo ni maono, ndoto ambazo ni neno kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio aina ya kwanza ya ndoto ambayo imepeanwa katika Biblia. Aina ya pili ya ndoto ambayo imepeanwa katika Biblia ni katika kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri 5, ninasoma mstari wa 3. Mhubiri 5 mstari wa 3 anasema hivi: kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Kwa hivyo kuna ndoto ambazo huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Mtu anapokuwa na shughuli wakati wa mchana, anapoenda usiku kupumzika akiwa kitandani, yale mawazo yake ya ndani yanaanza kujirudia mambo ambayo yalitokea mchana. Wakati anapoanza kujirudia, mtu huyo anaanza kuona picha tofauti tofauti. Hizo ni ndoto ambazo zinatokana kwa ajili ya shughuli za dunia. Ndoto hizi humjia mtu yeyote yule, awe mtu huyo ameokoka ama hajaokoka, awe mtu huyo ni mcha Elohim ama si mcha Elohim, atatokewa na ndoto hizo anapokuwa katika usingizi kwa sababu ya shughuli ambazo alikuwa nazo. Wakati mwingine ndoto hizi haziji kwa sababu ya shughuli, lakini zinakuja kwa sababu ya wingi wa mawazo. Unapokuwa na mawazo mengi kuhusiana jambo fulani, huenda ukaenda katika usingizi na ukaota mambo yale ambayo ulikuwa unayawaza. Kwa sababu hiyo, ndoto hizo si ufunuo wowote ule, bali ni shughuli za mwanadamu za kawaida. Hizi za shughuli nyingi zimetajwa pia katika kitabu cha Isaia. Isaia 29 mstari wa 8, kuna jambo ambalo tumeambiwa pale. 29 mstari wa 8 anasema hivi: tena itakuwa kama mtu mwenye njaa aotapo, kumbe anakula, lakini aamkapo nafsi yake haina kitu. Na kama mtu mwenye kiu aotapo, kumbe anakunywa, lakini aamkapo kumbe anazimia, na nafsi yake inatamani.
Hivyo ndivyo utakavyokuwa huo wingi wa mataifa waletao vita juu ya mlima wa Sayuni. Kwa hivyo Isaia anatufafanulia zaidi kuhusu ndoto hizi. Anatupa mfano, labda wewe pia wakati mmoja mtazamaji, umaienda katika ukienda kulala na wakati huo ulikuwa na njaa au kupata chakula cha jio. Wakati unapokuwa katika jambo hilo, unaenda unaota ya kwamba uko nakula. Unapoamka sasa hiyo umekula umeshiba, unapoamka unapata ya kwamba uko katika njaa. Mara nyingi wakati watu wanapokuwa watoto wadogo, wengi huwa wanakuwa na tabia za kukojoa katika vitanda vyao. Ukiuliza mmoja wao na kuelezea yale ambayo huwa yanatokea, hasa wakati mtoto ameanza kujisikia, anajua kwamba haifai nikojoe katika malazi. Mtoto huyo atakuelezea kwamba niliota kana kwamba nilikuwa nahisi kwenda haja ndogo, nikaenda nikatoka nje, nikaenda kwenye vyumba vya kujisaidia. Wakati nilipoanza kujisaidia, kumbe nilikuwa najisaidia kwenye malazi. Ndoto aina hizo ambazo zinakuja kwa sababu ya shughuli za dunia, hiyo ni kawaida ya wanadamu na hutokea kwa wanadamu wote. Aina ya tatu ya ndoto ni ndoto za uongo. Ndoto hizi za uongo ni ndoto ambazo mtu hajaota chochote, hajaona kitu chochote, lakini anasimama anakuhadithia, anakuambia kwamba usiku niliona hivi na hivi na hivi. Kuna wengine pia wanaweza wakakuona katika hali fulani, ama mtu akakufikiria tu, akaona huyu ndugu ama huyu dada lazima anafinyika ama lazima anapitia ugumu huu. Kisha wakati anapoenda nyumbani anakuja anakwambia niliota unafinyika kwa njia hii na hii, lakini hakuna ndoto aliota. Aina hiyo imetajwa pia katika kitabu cha Yeremia 23. Zimetajwa katika kitabu cha Yeremia 23, naanzia mstari wa 25, anasema hivi: Nimesikia walioyasema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu, wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Je, mambo hayo yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini? Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe, wanaodhania kuwa wasahaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao wanazomhadithia kila mtu jirani yake, kama vile baba zao walivyolisahau jina langu kwa ajili ya Baali. Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano, asema Elohim. Umeona jinsi anavyoelezea katika kitabu hicho cha Yeremia. Ndoto hizi za uongo zilianza kitambo. Watu walianza kitambo kujiita manabii wakisema ndoto ambazo ni za uongo za kujitungia wao wenyewe. Na ndoto hizo kwa kawaida mtu hutunga akiwa na lengo fulani. Labda anataka kumkosesha mtu na njia, anataka kumwonyesha mtu jinsi yeye alivyofunuliwa, anataka kusahaulisha mtu na jina la Elohim na mambo mengine mengi. Pia katika kitabu cha Zekaria, Zekaria 10 mstari wa 2 ametaja kuhusu ndoto hizo. 10 mstari wa 2 anasema, kwa maana vinyango vimenena maneno ya ubatili na waaguzi wameona uongo, nao wameleta habari za ndoto za uongo, wafariji bure. Kwa sababu hiyo waenda zao kama kondoo, wateswa kwa sababu hapana mchungaji. Unaona jinsi Zekaria anavyotuambia kuna ndoto za uongo. Sasa nikuulize mtazamaji unayenisikiza, ndoto ambazo umezisikia ama ndoto ambazo wewe huona na ndoto ambazo labda huwa unaelezea watu wengine, ni katika aina gani kati ya hizo ndoto tatu? Kutoka ambao ni ujumbe kamili kutoka kwa Elohim, ama ni ndoto ambazo zinatokana na shughuli nyingi, au ni ndoto za uongo? Hebu tafakari mwenyewe na upate kuweza kujijibu. Sehemu ya pili ya mafundisho haya kuhusu ndoto, tunajadili kuhusu maana ama sababu ya ndoto. Ni kwa nini ndoto huwa zinapeanwa? Na hapa tunajadili kuhusu sababu ya ndoto aina ya kwanza. Kwa vile tulisema kuna ndoto aina tatu. Aina ya kwanza ni ujumbe kamili kutoka kwa Elohim. Aina ya pili ni ndoto ambazo zinatokana na shughuli mingi za dunia, na aina ya tatu ni ndoto za uongo.